Sauti kidogo juu.
Asante sana. Kwanza habari za asubuhi waandishi wa habari. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tushapata maelekezo yote ya walimu wetu. Leo tutakuwa tuna session ya mwisho ambayo ya maandalizi tu ya mwisho mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo kila kitu kipo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Maswali kwa nahodha.
Labda Mohamed, mkiwa kama wachezaji kambini, saikolojia yenu ipo katika namna gani mnapokwenda kucheza na timu za namna hii, Fountain Gate ikiwa na wachezaji wengi wageni, japokuwa ilikuwa kwa msimu uliopita, na mkiwa na wachezaji wengi wageni katika kikosi chenu?
Ya kwanza niseme tu Fountain Gate ni timu nzuri. Tulicheza nao mwaka jana, nafikiri tupo katika msimu mpya, kwa hiyo ni timu ambayo tunafahamu, japokuwa labda na wachezaji wengine wageni, lakini tutaingia katika mchezo huo kwa kuwaheshimu na ukizingatia kwamba tunaelekea katika mchezo wa pili wa ligi. Kwa hiyo tunatambua ni mchezo muhimu, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu. Kikubwa tunaenda kesho kupambana katika dakika 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Na kwa ujumla saikolojia za wachezaji zipo vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huo.
Mohamed Hussein, wewe ni nahodha wa kikosi cha Simba na kikosi chenu kimesheheni wachezaji wengi wa kigeni. Kupitia mchezo uliocheza wa kwanza wa ligi dhidi ya Tabora mkaibuka na ushindi mabao 3. Unapokuwa mnazungumza na wachezaji wenzako hao wageni, wanaizungumziaje ligi yetu kupitia mchezo mmoja tu ambao mlikuwa mmeshacheza?
Bado mapema sana kuzungumzia wanaichukuliaje, lakini kikubwa kwamba kabla ya mechi ya kwanza ya ligi tayari kuna videos ambazo zipo za mechi za ligi zetu ambazo zimepita. Kwa hiyo wameona, na kikubwa tunaendelea tukukumbushana kwamba ligi yetu ni ngumu, na kikubwa wote lengo letu ni kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunamaliza katika nafasi nzuri msimu huu. Kwa hiyo wanatambua wenzetu, tunaendelea kuwaeleza kwamba ligi yetu ni ngumu na kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anapata nafasi kuhakikisha kwamba anaipambania timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mohamed, kumekuwa na namna tofauti kidogo ya uchezaji ya Simba msimu huu ukijaribu kuangalia mchezo uliopita ukiwa na kiwango bora sana kwa mchezo uliopita na kuweza kuandika pointi zako ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Tutegemee itakuwa ni mchezo na itakuwa na kiwango cha namna gani kuelekea msimu mzima wa ligi kuu kulingana na jinsi mnavyocheza na nafasi nyingi mnazozitengeneza mkiwa kama wachezaji?
Kikubwa kama timu malengo ni makubwa sana msimu huu, na ukizingatia kwamba hatukuwa na misimu bora takriban mitatu nyuma. Kwa hiyo msimu huu tayari tunashukuru kwamba tumeanza kwa ushindi katika game ya kwanza, lakini focus yetu sasa hivi ni katika mchezo wa Fountain Gate ambao upo kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, lakini pia hata mashabiki wetu pia focus yao sasa hivi imehamia katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nachoamini kesho tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kama malengo yetu ambavyo yanatueleza katika msimu huu.
Swali la mwisho.
Mohamed Hussein, mliibuka na ushindi mchezo wa kwanza na mlipata support kubwa kutoka kwa mashabiki wenu. Mashabiki wa Simba wanakusikiliza hivi sasa, na una neno gani la kuambia kuhusiana na mchezo wa kesho kwamba watarajie nini tena kutoka kwenu?
Matarajio ni yale yale. Kikubwa sisi tutaingia kwa ajili ya kupambana, lakini wao siku zote wamekuwa ni watu wa kutusupport, hawatuachi peke yetu. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwaomba kesho wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa KMC pale Manispaa kuhakikisha kwamba wanatusupport, na sisi tupo kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kupambana timu yetu kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 wote kwa pamoja.
Shukrani sana Mohamed.
Asante.